Twende tena. Mabinti wa Mbagala wanajua kujipamba. DJ, makofi, makofi basi kidogo. Mungu yuko bize.
Leo ikiwa ni Agosti 30 ya 2015.
Mungu yuko bize.
Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia chombo chako cha taifa, redio na runinga TBC1 pamoja na TBC Taifa. Mimi ni Lutengano Haonga nitakayekuletea na kukuunganisha na matukio haya kutoka katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem ni hapa wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini wenzangu kwa upande wa TBC Taifa ni Kasim Mikongoro akiwa na mafundi January Constantine Kisumo, Steven Basheka na Joseph Masanja. Kumbuka ni wiki sasa imepita tangu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupuliza kipenga kuruhusu vyama kunadi sera kwa wananchi wakiomba ridhaa kuongoza taifa hili kuanzia 2015 hadi 2020. Naam, baada ya hapa kazi tu, mabadiliko 2015 NRA, na leo ni Taifa Kwanza, utu, uzalendo na uwajibikaji. Hali katika uwanja huu wa Mbagala Zakhem ni imechangamka kweli kweli, watu wametokeza na wengine bado wanaendelea kuingia, lakini pia viongozi waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo wamekwisha kuingia, ikiwemo mgombea na mgombea mwenza wa urais kupitia chama hiki. Pengine ni kujuze tu ratiba inayoendelea hivi sasa. Tayari wageni wamekwisha kuingia, tunasubiri ni hatua tu ya ufunguzi. Baada ya utambulisho, ufunguzi pia tutakuwa na utambulisho wa wagombea udiwani Dar es Salaam na hali kadhalika wagombea ubunge takriban 220 kutoka kanda mbalimbali za nchi hii. Kumbuka chama hiki ni cha pili kusimamisha idadi kubwa ya wagombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mtazamaji, tayari vyama kadhaa vimekwisha kuzindua. Chama cha Mapinduzi kimekwisha kuzindua kampeni zake pale Jumapili ya Agosti 23, hali kadhalika NRA na pia chama cha Chadema ambao walizindua jana, pamoja na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi, yani UKAWA. Leo basi ni zamu ya kampeni ya chama cha ACT Wazalendo. Hawa falsafa yao ni utu, uzalendo na uwajibikaji. Ni chama pekee ambacho katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2015 kimesimamisha mgombea mwanamke. Huyu si mwingine anaitwa Anna Mghwira, ndiye mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini tangu nilipofika hapa katika pita pita zangu na kuzungumza na baadhi ya watu, nimezungumza na viongozi, baadhi ya viongozi wanielezee nini maana ya falsafa hii ya utu, uzalendo na uadilifu, ambayo wao wanasema kuwa falsafa yao inaakisi kwamba kuna haja ya kujenga utu ili kuleta kila Mtanzania aheshimiwe na kuthaminiwa, lakini pia kujenga uzalendo ili Watanzania waweze kuipenda nchi yao na wajivunie nayo, na kujenga mfumo madhubuti wa uwajibikaji ili kupambana na rushwa na ufisadi. Lakini kwa wale waliokuwepo tangu wakati wa uhuru, nadhani